Dunia hii unataka kula nyama kila siku? Nani kwenye dunia hii unataka unywe soda kila siku na majuisi? We nani? Kaumbe dunia ya kwako, lakini dunia ya Mungu lazima wote tuwe. Ukikiuka masharti, kisukari kitakuandama, uzito wa miguu utakuandama, si vitu gani vitakuandama, kwamba umekiuka principle. Mimi nitakuwa natembelea gari kila wakati. Oh, nenda hospitali, fanya mazoezi ili na wewe utembee kwa miguu. Na wengine mnaogopa kukimbia barabarani, eti watu watanishangaa. Tukushangae we nani? Njoo barabarani, kimbia. Wamenunua vimashine nyumbani, pya pya pya, vile wamesema vinaharibu kiuno. Wewe subiri wakati wa uzee ndio utakapoisoma namba na pya pya pya. Kimbia barabarani. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi yanayotakiwa. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utapanda mlima, kuna mahali utashuka utengeneze masosi za nyuma, kuna mahali utapanda utengeneze masosi za mbele, kuna mahali utanani utengeneze masosi za mgongo unaporuka namna hii. Mungu ameiseti dunia ikuweke sawa. Kiburi chako ndio kitakachokuua. Kujifanya wewe ni tofauti na wengine. Wewe tofauti na wengine kama nani? Wewe ni mwenzetu wa kawaida sana. Ndio. Hata tukisema mchungaji mimi nakula sana. Kwanza nilikuwa naongea na rafiki yangu. Umewahi kuwaona watu wenye hela nyingi wanakula? Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio maana nenda kwenye sherehe zozote, kwenye maharusi, kwenye maukumbi haya, sio lazima ujue huyu ana hela, huyu hana hela. Angalia tu pakua yake. Pakua yake inamdefine maisha yake. Ukiona mtu amekaa kwenye mahotpot anaweka cha kwanza, cha pili, anasahau na foleni ya wenzake walio nyuma, anamuunda kuku kwenye sahani. Yaani paja la kushoto na la kulia yapo, mgongo upo, kidale kipo. Yaani kinachokosekana ni utumbo tu. Unajua tu huyu maisha yake ni magumu nyumbani. Neema imemkuta kwenye ukumbi. Watu wa namna hiyo hata mkigawa vinywaji utasikia oya upande huu. Yaani hana uhakika kama akikosa soda atazipata wapi. Wenye fedha hawana shida. Amen. Sasa ukisema wewe uko tofauti, tofauti ipi? Huwezi kusema mimi tajiri nakula sufuria zima, haiwezekani. Huwezi kusema mimi tajiri nakunywa chai themosi nzima, haiwezekani. Principle ya maisha ni. Kwa hiyo naongea yote haya ili kushusha kiburi chako. Kushusha kiburi unachofikiri wewe ni wa maana kuliko sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie my neighbor, wewe ni mtu wa kawaida tu. Kabisa kabisa, ni mtu wa kawaida. Kwa sababu hata kama umesoma sana, kilichofanya usome ni uvivu wako wa kulima. Uliona ule kwa karamu, ulipe mshahara kwa karamu, lakini wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo madhaifu ya pili, ya tatu ya kiumbe huyu, anaamini yeye ndiye mtu. Hata hapo anaona una bahati kukaa karibu naye. Hata kija kanisani anaona ili kanisa lina bahati sana, mimi nasali hapa. Ondoka uone kama kanisa linakufa. Ondoka uone kama kanisa halitakuwepo. Ondoka uone kama Mungu atarudisha watu 8 badala yako. Wewe tunapokuja hapa kanisani, wote ni watoto wa baba mmoja. Wote ni watoto wa baba yetu aliye mbinguni. Wote tunapaswa kuheshimu. Sasa kwa nini ujione wewe ni mtu bora kuliko wenzako? Why? Why umie mwenzio akichaguliwa kuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa nini umie mwenzio akishika maiki na kuimba? Yaani wakati mwingine ukishika maiki useme no, wewe sauti yako ni nzuri, shika. Hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu ambao hawana wivu.
Wana wa Mungu hawana wivu. Ukiona una wivu ndani yako, unaumia mtu akiimba vizuri, unaumia mtu akiwa mchungaji akiwa na watu wengi, unaumia akiwa na vipawa, unaumia. Yani wewe jihesabie ni moja ya majenti wa kuzimu wanaofanya kazi kanisani. Ndio. Sasa wewe unaumiaje kama watu wa kwenu wanafanya vizuri? Kwa nini uumie kuona mchungaji anahubiri vizuri watu wanashangilia? Kwa nini uumie kama wewe ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ya tatu ya jirani yako. Mwambie jirani, Mungu akuwezeshe, akuokoe na hili pungufu. Amen. Unione na mimi ni mtu. Haleluya. Sio kujiona wewe ndio the best, mpaka unabadilisha na kuongea. Utakuja kusababisha kansa kwenye pua bila hata matatizo. Cheka vile Mungu alivyotaka. Unajua kisayansi mwili huu wakati mwingine kuna misuli inakunjuka kwa kicheko chako. Kama Mungu amekuweka kicheko cha ha, ha, cheka hicho, kwa sababu ndio misuli yako imejengeka hivyo. Uikunjue misuli. Usiseme na wakati wewe kicheko chako kiko tofauti, kisa tu unajiona wewe ni mwisho. Nina nusu saa tu, wala msijali. Mmesema mpaka saa 3. Mnaweza kweli? Wengine mmeolewa na viumbe havieleweki. Ukichelewa hicho kiumbe usiku shughuli itakuwepo. Kwa ngoja tutakurisi mapema ili kile kiumbe kisilete shida, kikakuruhusu na kesho tena. Amen. Si unamfahamu mume wako ni pasua kichwa eh? Ha, usiitike sana, maana ukishasema maana yake jirani yako anajua huyu anaishi na mume pasua kichwa. Kwa kausha tu. Kausha tu. Haleluya. Na wengine mmeitika mume wako yuko hapa na amekusikia. Kwa hiyo la mwisho, ili niseme kidogo ili somo ambalo tutaendelea nalo mpaka kesho. Mapungufu ya jirani yako ya mwisho. Mwanadamu ni kiumbe mbinafsi. Mbinafsi, mwenye kujijali yeye kwanza. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu wengine, moja ya muujiza ninaouona wakati ule Yesu analisha watu 5,000. Watu wengine wengi wanashangaa mikate kuongezeka na samaki. Mimi sishangai hiyo. Ninachoshangaa wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa. Huo ndio ulikuwa mtihani wa wanafunzi. Wewe fikiria, Yesu anawauliza kwanza, wao ndio wakamwambia mzee, muda umeenda, waambie hawa watu wachanganye miguu wakatafute chakula mjini. Yesu anawaambia no, wapeni watu. Sasa ha, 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 ha. We, tutatoa wapi kulisha watu wote hapa? Wakaongea lugha ya unyimi, unyimifu, yani unyimi, yani ile uchoyo, kwamba hapa pana visamaki, si na, wakatumia lugha ya kumkatisha Yesu tamaa ili hawa watu waende. Yesu akasema no, leta hivyo hivyo vichache, wakalisheni watu. Halafu mwenye njaa anawakalisha wenye njaa wenzake. Halafu Yesu ameomba, muujiza umetokea, mikate imeongezeka, anawatuma hawa wenye njaa waliotaka kuanza kula kwanza wao wakawagawie wengine. Muulize jirani yako, ungetumwa wewe, ungetumwa wewe, ungeanzia wapi? Ungeanzia kwenye makundi au ungeanzia kwako kwanza? Si umesikia kuna mahali Kenya kuna njaa inaanguka si ndio? Tanzania kuna mahali kuna njaa inaanguka, serikali inatoa mahindi ya msaada. Wale wagawaji wanaanzia wapi? Huyo ndio mwanadamu, huyo ndiye kiumbe unayeishi naye. Wewe angalia akina mama, mkinunua gari kwenye familia yenu, wa kwanza kujifunza kuendesha nani?
Ina maana nyie hamna miguu, hamna mikono. Basi siendelei baba, siendelei, siendelei. Lakini mwanadamu ni mtu selfish. Wewe angalia tu hata kwenye nyumba yenu, vikombe vikubwa, kimoja cha baba, kingine cha mama, watoto tu vikombe tudogo tudogo. Selfish. Angalia hata unapojenga nyumba, self contained ya baba na mama, nyie sheeni choo cha public. Yaani hii ni kasumba ya mwanadamu. Angalia, kuna nyumba zingine mpaka sabuni nzuri ya baba na mama, wakiogea wanaingia nayo chumbani, wanatoka nayo. Nyie wengine ogeeni hiyo ya kusugulia vyombo, masufuria, ogeeni hiyo. Selfish. Nyumba zingine mpaka perfume nzuri haikai sebuleni, watoto watajipulizia, wanukie wao baba na mama. Hawa ndio viumbe. Nilitaka kusema mengine, sasa haya sio mazuri, ngoja niache tu. Kwa sababu nilitaka kusemaje? Sasa sisemi. Sisemi kwa sababu nilitaka kusema. Angalia sisi wachungaji, mahali wachungaji wamekaa pembeni kuna nini? Mimi sijataja mtu, sijataja kilichoko pembeni, sijataja. Sasa kama nyie mna interpret ni mawazo yenu, mimi nimesema pembeni. Sasa nyie mlikokwenda ni kwingine, mimi nilikuwa namaanisha pembeni kuna stuli. Lakini usiwaraumu, ni nature ya mwanadamu. Mwanadamu yuko hivyo, akipata kanafasi yeye kwanza, wengine no. Vitu vingine ni budget. Sasa tutagawia wote hawa maji. Kwa tukaona afadhali wapate tu wa baba. Kwanza sio wao walioleta, ni mhudumu ndio kaleta. Kwa hiyo sio kosa lao. Ya mmewasamehe, hamna kinyongo nao. Ndio maana wengine hapo wanasikia kiu lakini anaogopa kuyanyenyua mbele ya wengi, maana wengi watakuwa wanapanda naye, wanashuka naye, Kwa hiyo mwanadamu ni mtu yeye kwanza. Nilienda nchi moja, nisinyoshe maelezo, utakuwa unanikuta mbele ya safari. Nilienda nchi moja, nilikuta viongozi nchi moja nilienda. Yaani kiongozi eneo analomiliki nchi moja kule South za Afrika huko. Eneo analomiliki kiongozi huwezi kulizunguka kwa mguu. Inabidi utumie gari ujaze mafuta. Wakati watu wake wamekosa hata pa kujenga. Lakini huwezi kuona kama ni kosa lake. Nature ya mwanadamu. Yuko tayari kumiliki maheka na maheka hata kama hayafanyi kazi. Raha yake ni kuona wengine mnabanana, mnakosana. Ndio anasema. Yaani ndio raha ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anajisikia raha akivaa vizuri kuliko wengine hapa kanisani. Anakuja hata kwa kuchelewa kanisani. Hata kama siti ziko nyuma na kutafuta mbele. Yaani anasikia raha. Yaani anapoona mwingine anatembea kiatu kimekaa upande, anasema, maisha. Yaani hata kama yeye, yaani mwanadamu raha yake yeye kwanza. Na hii sizungumzi kwamba utabadilika, kwa sababu hii ni nature. Ili ubadilike, neema ya Mungu ije juu yako kubwa kuliko vinginevyo. Ndio maana utaendelea kuumia. Hivyo mmewahi kuona watu, hata mtu akijenga nyumba nzuri, wanapita hapo utasikia hii nyumba nzuri, lakini mwenye nayo hajai hata kwenye mkono.